Hivi Kusah ana mchango gani kwenye safari yako ya muziki kwanza?
Kusah ni mentor kwangu, yani ni mtu ambaye ana mchango mkubwa ila haujaonekana, watu wanaweza wasiufahamu, lakini kwa upande wangu ana mchango mkubwa kwa sababu ni mtu ambaye hata nikiwa nataka kutoa kazi namtumia pia, namwambia vipi, unaionaje my brother.
Nasikia.
Kwa hiyo hata yeye pia ni mtu ambaye ananishauri toa hiki, weka hiki, fanya hivi ili mradi ufikie hapa. Yupo hapo.
Sawa sawa. Ngoma yako ya Sawa remix ile, ni kitu gani kikubwa ambacho labda huwezi kuja kusahau kupitia hiyo ngoma?
Ndio. Hiyo ni story ambayo hata nikikaaga na watu wangu huwa tunajikumbushaga. Sawa, nimewaweka ma legend kwenye ile Sawa remix ile, nimeweka ma legend wameimba nini. Sasa ikafika muda wa kushoot. Muda wa kushoot tumefika the location, tumelipia kila kitu kiko sawa, kamera ipo on set. Wamefika kina Baisa, wamefika yani wasanii wamefika wote, hawajanisumbua. Alafu director kakapigiwa simu mtu akasema video ifanyike tena kesho, yani igairishwe leo.
Noma.
Hiyo tulimgomea wote, nakumbuka timu yangu yote tuligoma hiyo kwa sababu ni watu ambao kwanza wanaheshima, watu ambao nimefanya nao hiyo nyimbo, na ni watu ambao mpaka wanakupa time yao basi wameheshimu sana. Kwa hiyo kwa upande wangu walivyofanya vile kwangu nili appreciate na nikajua jambo langu linaisha leo leo. Alafu director hajashoot hata shot moja, anakuambia tushoot kesho. Kwa hiyo ipo hivyo, yeah.
Hiyo noma sana. Noma sana.
Noma.
Mtetezi wenu. Yaani nikifikiria mtu akijiita mtetezi wenu manake kwanza mimi hapa najiitaga tu Shiking. Nikijiita mtetezi wenu yani manake yani mimi ndo mbadi. Kwa nini unajiita mtetezi wenu? Imetoka wapi hilo jina?
Ni mojawapo ya ku create tu kwa sababu nimefanya mziki, nimecreate kuanzia mwanzo, idea ya wimbo, mistari niimbeje, mwishoni nije kushindwa sehemu ndogo. Kwa hiyo nikakaa chini pia nikafikiria niende kama nani. Mimi nikaona niende kama mtetezi wa watoto wa kike kwa sababu kwenye Mpepesa mimi nimewaimbia wao wapewe pesa. Mimi mwenyewe inawezekana kwenye mahusiano niliopitia pitia kuna sehemu nilikuwa nazingua na nimeachika pia kwa sababu ya pesa hiyo hiyo. Kwa hiyo nawakumbusha wanaume wenzangu, vijana wenzangu, tunapambana ndio nini, lakini kuna time yule mama kabisa yule unajua huyu ni mwanamke wangu, unamspoil.
Mtetezi wetu jamani. Ni kitu gani ambacho unazingatia kwenye uandishi wako? Maanake nimesikiliza, mi pia ni moja kati ya fans wa ngoma zako.
Shukrani sana, shukrani.
Wanapenda sana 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 peni yako. Ni nini ambacho unazingatia hasa kwa macho ya ngoma?
Mimi nachozingatia sana sana kama hivyo nilivyosema mara ya kwanza ni ku-create kitu tofauti, idea. Mimi sipendi kuimba hata kama naimbia mapenzi, nisiimbe tu mapenzi na kupenda. Unajua nafikiria sana, nakaa natuliza sana akili kwenye kuandika ngoma zangu. Mimi nahisi iko ndo tofauti na wasanii wengine, lakini wengine pia wanaimba mziki mzuri, lakini kwangu mimi ukija unakutana na mziki mzuri lakini umetengenezwa vizuri, yani maandishi yake yana idea.
Au unahisi una competition kwenye hizi tuseme labda new schools au coming,
Yani nastaki.
kwa sababu unajua uko kwenye hiyo nafasi. Wewe unahisi labda kuna mtu ambaye labda humwezi au kuna mtu au unajua unahisi kabisa kuna hamna mtu anayeniweza, tukiachilia mbali mabro kama akina Kusah.
Niko wote wananiweza, ila kwenye mziki wangu kwa hawaniwezi. Yani mimi nafanya kitu tofauti. Ukiangalia New School wote tunashirikiana, ni wanangu, kina Dayo, kina Loni Bwai, wote ni wanangu, lakini ukimsikiliza Loni utamsikia yeye, ukimsikiliza Dayo utamsikia yeye, na mimi ukija kwangu nakutana na kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi ni mkali kwenye upande wangu kwa sababu huku kwenye upande wangu nabamiza kweli kweli na baruza.
Unabaruza.
Kwa hiyo huko hawasogei, kwa upande wangu huko hawasogei. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu iko sawa kabisa.
Kwa upande wako sawa sawa.
Spotlight.